Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu ya namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua matatizo mbalimbali. Ikiwa tunaendelea katika utaratibu wetu wa kuelezea majina na tafsiri za majina hayo na kuelezea tabia za watu wanaoitwa majina hayo. Ikiwa tukiwa tunaelezea jina la James, maana yake ni nini na limetokea wapi? James ni jina linachukuliwa na Waingereza, na hao Waingereza wamelichukua kutoka kwa Kilatini au Kihebru, Kiebrania au Kiyahudi. Ilikuwa ina maana ya Jacob au Yaqub. Kwa hiyo utaona hapa nataka kutaja lugha nne. Lugha ya kwanza, Jacob ni Kihebru au Kiebrania au Kilatini, ndio Jacob. Lakini kwa Kiarabu inaitwa Yaqub, Yaqub. Na kwa Kiingereza, maana Waingereza walishindwa kutaja Jacob, maana wangekuwa wameiga kule kwa Wahebru, kwa na wao wakaona bora waite James. Yani ni huyo huyo Jacob akawa ni James, na kwa lugha ya Kiarabu wakamuita Yaqub. Kwa Waswahili na wao wakasema ni Yakobo, Yakobo kwa Kiswahili. Tayib. Sasa nini maana ya Jacob au Yaqub? Yaqub ni jina ambalo linaloashiria nguvu, uvumilivu, uwezo wa kushinda vikwazo, na imekuwa jina hili lina maana kubwa ambayo inaweza kuamanisha ni mtu mwenye malengo na uthabiti wa mambo yake au uthibati wa mambo yake. Kwa hiyo tunaelezea maana ya mtu au tabia ya mtu mwenye jina la James. James atakuwa ana tabia gani? Tutaangalia tabia nzuri na tutaangalia tabia mbaya za James. Kwa hiyo kama nilivyokuwa natoa angalizo, sauti tunayotumia ni ya Jacob au Yaqub au James au Yakobo. Hapa kuna tabia tofauti, lakini hii tafsiri inayotoa au inayotaka kuwaelezea ni ya mtu anayeitwa James. Tujue tabia zake nzuri na tujue tabia zake mbaya. Naweza kuelezea ziada upande wa love affair, mambo yake ya mahusiano, yukoje kwenye mapenzi, anakuwa ni mtu upi. Mara nyingi ukishajua tabia za mtu unajua vitu vingi katika maisha yake. Utakuwa unajua mahusiano yake, utakuwa unamjua hasira zake, utakuwa unamjua furaha zake, utakuwa unamjua hata maisha yake kwa ujumla, ni mtu aina gani, anapendelea nini, kipaji chake. Ni vitu vingi ambavyo waweza ukajua. Lakini hapa tunajaribu au nakuwa ninajitahidi kuelezea vitu kidogo kidogo, kwa sababu bado mnataka kujua, ila wale watakaohitaji kujua zaidi, namba hizo hapo zinavyoonekana. Karibuni kwa maswali mbalimbali. Naam. Kwa hiyo James, tukianza na tabia nzuri, ni mtu ambaye anayependa sana na anathamini sana usawa na haki, na mara nyingi anakuwa anajaribu kuhakikisha haki inapatikana kwa hali yoyote au kwa hali yoyote, ndivyo alivyo James. Na pia James wao wanakuwa ni katika upatanishi. Sasa inakuwa ni kama ni watu wa diplomasia. Wanakuwa wanapenda kupatanisha, ni wapatanishi wazuri na wana uwezo wa kumaliza migogoro kwa njia ya utulivu au kwa njia ya amani. Lakini pia vile vile akina James wanakuwa wanajulikana kwa kuwa wakarimu na wenye kujali wengine. Kwa hiyo utaona ni wakarimu. Lakini akina James wamekuwa na shauku kubwa kwa mambo ya urembo na mambo ya sanaa. Na pia mara nyingi wanakuwa wanapenda vitu vizuri vizuri na vile vya kupendeza. Kwa hiyo utakuta akina James wanapenda sana kujipendezesha. Si akina mama au tabia za akina mama, hapana. Yaani alivyo James anakuwa anapenda mambo ya Kupendeza pendeza, urembo urembo, vitu vya sanaa sanaa. Utamwona hata katika uvaaji wake utamwona ni kisanii sanii, yani vitu kama hivyo. Lakini wamekuwa na watu wenye kufikiri kwa undani zaidi. James anakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri kwa undani na kuchambua mambo mbalimbali tena kwa uangalifu zaidi. Na hayo ndio katika zile tabia zake nzuri. Sasa tukiangalia upande wa tabia mbaya, na ukumbuke tumeelezea kila mwanadamu amekuwa na tabia mbili. Nikasema wazungu wenyewe wanasema ni negative aspect na positive aspect. Negative aspect ni yale mambo mabaya na positive aspect yanakuwa ni yale mambo mazuri. Kwa hiyo tumeangalia positive aspect za James, tumeshazifahamu. Sasa tunakwenda kwenye negative aspect za nani? Za Mr. James. Tabia mbaya ni watu ambao wakati mwingine wanaweza kuwa na ugumu wa kufanya maamuzi kwa sababu wanakuwa wanapima pande zote mbili, kati ya ubaya au yani kama vile nifanye au nisifanye. Sasa utamwona hapa kidogo anakuwa ni anakosa uamuzi kwamba nifanye, nimkatalie au nimkubalie. Sasa anakuwa anakosa uamuzi katika hivyo, kumbe anakuwa anapima, je, nikimkubalia kutatokea nini? Je, nikimkatalia kutatokea nini? Kwa hiyo hapa panakuwa pana ugumu kidogo wa kutoa maamuzi. Hii ni katika tabia yake ya negative aspect ambayo tunasema ni tabia zake mbaya. Taib. Na pia wanakuwa wanaweza kuwa na tabia ya kujiridhisha na kuepuka migogoro, na hata wakati ambapo anapokuwa anakabiliana nayo au anapokabiliana na hiyo hali ya migogoro, wakati anajiepusha nayo, utamwona anajiridhisha kwanza. Kujiridhisha ni ile kwamba naepuka tatizo hili, kutaka kugundua kwamba kati ya kuliingia na kuliacha afanyeje. Kwa hiyo anataka kujiridhisha. Lakini pia vile vile wamekuwa na waelezea kina James tabia zao mbaya. Wanakuwa wanaweza kuwa na tabia ya kutegemea sana maoni ya watu wengine, au wanategemea sana misaada ya watu wengine badala ya kuchukua hatua wao wenyewe. Kwa utagundua kwamba wamekuwa wakati mwingine wamekuwa ni wategemevu wa watu wengine. Hizo ni tabia mbaya za akina James. Kingine, wakati mwingine wanaweza wakawa wanajionyesha, yani ile kujali sana muonekano wao wa nje, yani kutaka kujionyesha wao wanapendeza, wao wana maumbile mazuri, wao ni watu wa maana sana, yani kwa ile mionekano ya nje, yani ukimwangalia tu hivi ujue huyu ni James, basi anataka kujionyesha zaidi. Yani wanapenda kama kujionesha onesha zaidi mambo ya nje zaidi, aonekane anavaa vizuri, aonekane anapenda kula vizuri, aonekane amevaa kitu kizuri, ameivo, kujionyesha vitu vya nje. Lakini pia wamekuwa ni watu wa kuhamahama au kuhamisha mambo. Wanaweza wakawa na tabia ya kuhamahama au kusita kusimama, yani wanakuwa wanapenda kuhamahama au kuhamisha maneno. Hizo ni tabia zao. Yani hawapendi kusimamia maamuzi yao thabiti. Yani anakuwa anataka kukusikiliza wewe, anaweza akakusikiliza akataka kuungana na wewe. Akaja mwingine tena akamweleza kitu au akasikiliza kitu akataka kuungana na yule. Kwa hiyo ukuta anataka kusikiliza huyu, anataka kusikiliza huyu. Sasa ile ni kuhamahama kwa sababu anakuwa hana uthibati wa yeye mwenyewe. Alafu upande wa mapenzi, Mr. James ni watu wanaopenda amani na wanapenda kuona mahusiano yao yanakuwa yanaepuka migogoro. Ni sio mtu ambaye anaendekeza zaidi migogoro iendelee, anakuwa hapendi migogoro iendelee au isiyohitajika iingie katika anga zake au katika utawala wake. Lakini pia wamekuwa ni watu wanaopenda sana mapenzi na wanavutia, wamekuwa ni watu wa romantic, wanavutia. Mara nyingi hujua jinsi ya kuonesha mapenzi kwa njia ya kipekee na za kuvutia. Kwa hiyo James ukiwa naye utamwona anavyojivutisha kwako, anakuvutia kwake, unapata kujisikia kama ukiwa naye unajihisi raha.
Na utaona kule kwenye zile tabia ya kusemani watu wanapenda kujionesha zaidi, kwa hiyo itakuja imeingia katika romantic kwamba umuone atakitaka kula na kula vipi, na wewe atataka na wewe ule kama yeye, kuvaa uwe kama yeye, vile anapenda vizuri muonekano ule wa nje. Kwa hiyo hawa ni akina James. Na pia vile vile wamekuwa ni washauri wazuri na wanasikiliza kwa makini hisia na mawazo ya wapenzi wao. Wamekuwa ni wasikivu wazuri kiasi kwamba wakati unaongea na James anakuwa anakusikiliza vizuri, anakuwa anataka kujua maumivu yako yako wapi, furaha zako ziko wapi. Kwa hiyo anakuwa wana mvuto. Lakini pia naelezea mahusiano ya James. Kwenye mahusiano yake yukoje, lakini wamekuwa ni waelewa zaidi kwa wale wapenzi wao, na wamekuwa wanawaelewa na wanajitahidi kuelewa hisia ya hali ya juu ya wapenzi wao, wanakuwa ni waelewa yani. Kwa hiyo ukikaa na James utamwona jinsi unavyokaa mnaelewana naye. Lakini sasa kuna kitu ambacho cha kuzingatia tunachokiita compatible. Ni kitu muhimu zaidi. Unaweza ukavutika na tabia za James, lakini ukakuta wewe mwanamke ambaye ndo mchumba wake hauendani naye, lakini unavutika tu na zile tabia zake. Kwa hiyo hapa unaweza ukakuta kama hamuendani, itakuwa hakuna faida yoyote katika mahusiano yako. Utaona tu ana tabia nzuri, lakini unalalamika wewe mwanamke pembeni, mchumba wake au mkewe pembeni, yaani yule baba, yule mchumba wangu, yani namshangaa kabisa, atafanyia huruma watu wengine, atasikiza watu wengine, mimi hanijali. Kumbe hata wewe huwa anakujali, isipokuwa tabia zako na za kwake zimekuwa hazimatch, haziendani, hazina ile compatible. Compatibility inakuwa haipo, kuendana kunakuwa haipo, na hilo ni tatizo. Lakini James amekuwa ni mkarimu sana na wanajulikana kwa ukarimu wao, na wanapenda kuwafurahisha wapenzi wao kwa zawadi, matendo ya ufadhili wa hapa na hapa. Kwa hiyo utaona hizo ni tabia nzuri kwenye mapenzi nimezitaja, lakini tabia mbaya za James katika mahusiano ni yale yale ya kukosa uamuzi. Anaweza akapata shida kufanya maamuzi katika jambo ambalo linaweza likasababisha kutoelewana au kuchelewesha mipango ya mahusiano. Kwa mfano ukamwambia sasa tuoane, tuingie kwenye ndoa, hapo ikaleta sasa migogoro. Akawa anachelewesha, sijui nimkubalie kumuoa au sijui nisimkubalie. Kumbe hiyo ni udhaifu ambayo wa tabia yake ya kukosa maamuzi kwa mpenzi wake. Lakini pia amekuwa anategemea maoni ya watu wengine. Na hili ni tatizo haswa kwa wapenzi wao. Kwa hiyo kwa haya natumaini itakuwa mmeelewa tabia ya yoyote anayeitwa James. Asanteni sana, ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa namba na elimu za nyota na kutafsiri ndoto mbalimbali na utatuzi mbalimbali. Asanteni sana.